Rahmani Rahim. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya uhai na tukawa miongoni mwa viumbe ambao wanaopumua na tukafika katika viwanja hivi. Lengo na kusudi kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa sababu ni neema kubwa sana mwanadamu kupata neema ya Uislamu. Unaweza ukaona kama Uislamu ni kitu ya kawaida, lakini sio kitu ya kawaida. Ukiwa Muislamu ujue wewe ni miongoni mwa wale ambaye Allah amekuchagua katika wanadamu, kisha akakupa neema kubwa sana ambayo ni ya Uislamu. Na pili, ukipata neema ya afya pia shukuru. Neema yoyote ambayo uko nayo shukuru kwa ajili ya Allah. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Mimi ni Isaiah Ochieng. Isaiah Ochieng.
Isaiah Ochieng nang'omera.
An maber.
Donje Islam. Islam ile dini mabel. Adonje.
Kamano.
Kama ano eh? Asante sana. Leo ungekuwa na swali moja ungependa kuwauliza Waislamu. Lengo na makusudi huwa tunakuja hapa sio kudhalilisha dini ya mtu, hapana. Tunakujanga hapa kwa ajili ya kuelimisha watu na kuwaita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hebu sikia Qur'an natuambiaje 16:25 Qur'an. Yaani Qur'ani ni kitabu ambacho kinakueleza kila jambo ambalo unafaa kulifanya na unalifanya namna gani. Hebu iangalie Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
Naam. Tena tunaambiwa tuwaite kwa hekima na mawaidha mema, na ndio tunawapatia mawaidha.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Na tujadiliane na wewe, maanake unaleta hoja na mimi nakuletea hoja, tunajadiliana, ndio inaingia mjadala kwa namna iliyo bora.
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Si kukutukana wewe au nikatukana dini yako, hapana.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia ya kutukana mtu au ukamtukania dini yake hauwezi ukamvuta mtu akaona ukweli mahali ulipo. Malizia.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua waliongoka.
Kabisa, na ndio tunakuambia Mwenyezi Mungu ndiye atakuongoza. Sisi kazi yetu ni kukufikishia, na hiyo ndio kazi tumepatiwa. Kazi yetu sio kukuambia lazima usilimu, hapana. Kazi yetu tumeambiwa tukufikishie, hiyo ingine ni Mwenyezi Mungu anakuongoza, anakufungua kifua chako, anakupa Uislamu. Unakuja unasema nataka nisilimu niwe Muislamu. Haya, injika swali ya leo.
Sasa mimi swali yangu ya kwanza ningependa kuuliza kama maybe mtu anataka kuingia Muislamu, unafaa ufanye nini ya kwanza kabisa?
Naam. Naam. Asante sana. Ukitaka kuingia katika Uislamu, jambo la kwanza la kufanya katika nguzo ya Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. So kila baada ya kila kitu, yani kabla ya kila kitu lazima utoe shahada. Shahada ni nini? Ni unasema nimekubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na unakubali Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tunaita shahada, unakuwa Muislamu. Sasa ukiwa Muislamu kwa hiyo shahada, unaingia nguzo ya pili ni kusali. Kusali lazima tukupeleke kwa msikiti ndio ufundishwe ujue namna ya kusali. So ya kwanza ni shahada, bila kitu ingine ni shahada. Na hii shahada kukubali Mwenyezi Mungu ni moja. Mwenyezi Mungu anaizungumzia vizuri kuhusiana na hawa watu. 3:18 Qur'an.
3:18 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduye kwa haki ila yeye tu,
Sikiza, hayo ndio maneno unarudia. Hata Mungu mwenyewe ameshuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Malizia.
na malaika wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Na malaika pia wameshuhudia hayo, hapana apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu.
Na wenye elimu, yani kuna wale malaika na wenye elimu pia wameshuhudia hayo.
Hakuna abuduye kwa haki isipokuwa yeye mwenye nguvu na mwenye hekima.
Basi hayo maneno ukitamka ndio unakuwa Muislamu. So ukiwa Muislamu ndio sasa unafunzwa namna ya kusali. Nguzo ya tatu ni zaka. Zaka maanake unatoa mwaka mara moja, kama uko na mali ndio unapatia wale wanyonge. Alafu unaenda nguzo ya nne ni kufunga Ramadhani.
Tunafunga saumu katika mwezi wa Ramadhani, unafunga siku 30. Na hizi siku ambazo unafunga sio ati unafunga mpaka ukufe, hapana. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni unafuturu. Umepata vizuri eh? Na asubuhi kuna kitu inaitwa suhur. Unakula bado asubuhi kidogo kabla sasa jua haijachomoka, alafu sasa unafunga mchana yote. Yaani Uislamu ni mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea. Na hii yote tunafunga kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu na kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Kama uko na uwezo unaenda kuhiji Maka. Sisi ambao labda hatuna uwezo huanga tunachinja hapa. Mahujaji wanaposimama katika Arafa, sisi tunachinja hapa. Yaani Uislamu ndio dini nyepesi Mwenyezi Mungu amewawekea wanadamu. Hamna uzito katika Uislamu. Jambo lolote katika Uislamu ni wepesi, hakuna uzito. Kusoma kwenyewe, wewe saa hii kama uko kibarua yako, unatokeanga saa 11, unakuja pale kwa msikiti, unasema mimi naweza kusoma 20 minutes peke yake. Hiyo 20 minutes ndio utakuwa ukisoma. Kama una uwezo, basi unakuja Saturday na Sunday kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Unaona? Yaani umewekewa pesa ili ujue, kwa sababu sio vizuri uwe Muislamu na hujui kusali, hujui najisi ni nini, hujui kuoga janaba utaoga namna gani, hujui chochote katika dini. Wewe ukiambiwa twende mbele, wewe unaenda. Ukiambiwa twende nyuma unaenda. Hiyo itakuwa ni ujinga, na ujinga katika Uislamu itakikani. Muislamu lazima ajifahamu. Ujue ukikula unakula na mkono gani. Sio unaenda unapata mtu amesema ni Muislamu amesilimu, lakini akila chakula anakula na mkono wa kushoto. Ni makosa. Ukila chakula unakula na mkono ya kulia. Uislamu imefunza. Ukitembea namna utakavyotembea unapita upande gani. Unaona? Yaani Uislamu ukiingia kwa choo utaingia na mguu gani? Ukitoka utatoka na mguu gani? Ukiingia kwa msikiti utaingia na mguu gani? Utatoka na mguu gani? Yaani ukilala usiku utalala na ubafu wa upande gani? Haulale na nini ya kushoto, unalala na upande ya right.
Mpaka nidhamu ya kula na kunywa maji.
Paka nidhamu ya kunywa maji. Huwezi kunywa maji ukiwa umesimama katika Uislamu. Unaona? Yaani ukiwa umesimama hivi unaambiwa ni makosa kunywa maji kwa sababu ya tablock vitu vingine, unaambiwa ukae chini ama uchuchumae ukunywe maji pole pole ingie vizuri. Kula chakula unaambiwa usikule chakula excess katika Uislamu. Maanake ukiangalia maradhi 90% ya maradhi inatokana na chakula. 90% ya maradhi inatokana na chakula. Chakula ambacho tunakula ndio inaleta maradhi. Na ndio unaona ile kufunga hata sunna, unafunga Monday na Thursday inakusaidia tumbo yako kutoa hiyo toxin katika tumbo na nini. Unaona eh? Na unaambiwa unakula kidogo, unakula kiasi, unaacha sehemu ya kupumua na unaacha sehemu ya maji. Yaani Uislamu inakufunza nidhamu zote. Ukitembea kucha unakata, unaona kucha unapunguza kucha na nini? Yaani Uislamu ina nywele, tunaambiwa wanaume unapunguza, wanawake wanapewa ruksa ya kulea nywele wanawake, lakini sio kuongeza. Nifahamu vizuri eh? Wameruhusiwa kulea nywele yao ile original, hata kama itaenda mpaka kwa miguu, halali kwao, wameruhusiwa wanawake, lakini sio kwenda kununua nywele za watu waliokufa unaweka kwa kichwa.
Maiti marehemu.
Hapana. Marehemu wewe unatembea na marehemu, nywele za marehemu kwa kichwa, hiyo hapana. Lakini ile yake original iko sawa, na ile kuongeza sijui kucha kwa vidole, wachana nayo, wacha kuongeza ongeza. Mungu akikuumba amekuumba ukiwa perfect, unaelewa eh? Ndio hivyo.
Alafu like sisi Christians tuko na New Testament na Old Testament.
Aha. Naam. Naam.
Nyinyi pia mnafuata hiyo?
Sisi hatufuati hiyo. Sisi hatuna kitabu inaitwa Old Testament na New Testament, kwa sababu maneno ya Mungu hayawezi kuwa mzee, hawezi yakazeeka maneno ya Mungu, hapana.
Aweza kazeeka kama
Hakuna maneno ya Mungu, hakuna uzee wala hakuna jipya. Maneno ya Mungu ni yale yale tu, na nipata vizuri, ni yale yale tu. Hakuna mzee wala hakuna ingine, ni yote ni yale yale tu, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Alafu in New Testament Matthews 6:9 to 13 teaches us how to pray,
Naam. Naam. Naam.
of which tunaita Lord's Prayer.
Naam.
Nyinyi pia iko mahali kwa Quran mlifundishwa ili vile mnaomba?
Sisi katika maombi tumefundishwa namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko katika hadithi tumefundishwa namna mtu anavyoabudu Mwenyezi Mungu na anavyomuomba Mwenyezi Mungu. Hiyo mafunzo yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Namna ya kufanya dua, kuna tofauti ya kufanya dua na kuabudu Mwenyezi Mungu. Ibada ni tofauti na kufanya dua ni tofauti.
Alafu ukienda kwa kitabu ya Isaya huwa sijui ni Isaya 3:6
Lakini hapo kwanza ujaenda Isaya, Yesu alipowafunza namna ya kuomba, kuna tofauti pia ya kuomba na kuabudu katika Biblia. Unajua hivyo?
kuomba na
Na kuabudu ni vitu mbili tofauti ndani ya Biblia. Unajua hivyo? Una habari 6:9 Mathayo. Kabla ya 6:9, 1:9 Mhubiri ameuliza mambo ya New Testament na Old Testament. Hakuna kitu kama hiyo. 1:9 Mhubiri. Kila kitu ya Mungu hakuna old wala new. Kila kitu ya Mungu iko. Kama Mungu aliongea zamani, hivyo hivyo ndio Mungu anasema. 1:9 Mhubiri. Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9
1:9 Mhubiri.
inasema, yaliyokuwa ndiyo yatakayokuwako,
Sikiza, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Na yaliyotendeka wakati wa zamani ndiyo yatakayotendeka sasa. Malizia.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Wala hakuna kusema kuna New Testament ama mambo mpya chini ya jua, hakuna. Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Na ndiyo Yesu akija anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Taurati au manabii, la, nimekuja kutimiliza. Kwa sababu hawezi kuja kupingana na manabii walivyotumwa na Mungu kusema. Umenielewa vizuri eh? Sasa tofauti ya kuomba na kuabudu ni mbili. 6:9 Mathayo. Hiyo ni ya kuomba. Kuna ibada pia ambao nyinyi you are just innocent inheritor. Huwa mnaomba lakini hamuabudu Mungu. Because ibada ina vitendo. Sikiza 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo kwa wenye kuandika inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu.
Naam. Asante. Unasikia? Sasa hapa aliwafunza namna ya kuomba, kusali, sawa eh? Kuna namna ya kuabudu, kufanya ibada. 4:10 Mathayo. Hapo hapo.
4:10
Hii sasa unaongea maneno lakini sikia kuna ya vitendo sasa. 4:10 anamwambiaje?
4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Sikiza, msujudie Bwana Mungu wako. Kuna ibada anafunza ya kusujudu. Msujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake. So ibada kuna vitendo. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Ya ibada kuna vitendo. Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sikiza Daudi naye anasemaje? 95:6 kuhusiana na ibada. Ibada ni vitendo, lakini kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini au ukitembea. Sikiza Daudi anasemaje katika ibada.
95,
95:6 Zaburi.
njooni tuabudu,
Sikiza Daudi naye anasema njooni tuabudu.
tusujudu.
So katika ibada lazima kusujudu. Uelewe hilo neno. Njooni tuabudu, tusujudu. Maanake ikiingia ibada lazima kuna kusujudu. Malizia.
Inaendelea kusema tupiga magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sikiza, tukimaliza kusujudu tumeabudu, ndio sasa unapiga magoti. So ibada lazima kupatikane kitendo cha kusujudu. Na ukiangalia wana wa Israeli 7:3 Nyakati wa pili 7:3 Nyakati wa pili wa kwanza wa pili nadhani 7:3. Katika ibada lazima upeleke uso chini, ndio inaambiwa hiyo ndio ibada. Lakini wewe miaka yote umeishi duniani hujai muabudu Mungu. Kile kitu wewe unafanyanga unaomba Mungu, lakini ibada hujaimfanyia Mungu ibada. Na lengo na maksudi kuumbwa ni kufanya ibada, sio kuomba kila wakati. Ni ibada kumwabudu Mungu. 7:3 Nyakati.
Inasema 7:3 kitabu cha Nyakati wa Mambo ya Nyakati wa Pili.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi,
Wakasujudu kifurifuri hata nchi.
sakafuni wakaabudu.
Sikiza, wakaabudu. So kusujudu ndio ibada inakuja, wakaabudu. So ukitaka kumwabudu Mungu lazima upeleke uso chini. Nielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama wewe hujaipeleka uso chini, hujaiabudu. 22:77 Qur'an. Qur'an pia inatuambia ibada lazima upeleke uso chini. Sasa wewe kama hujaifanya hivyo, pole. Wewe unaombanga tu. Kuomba unaweza omba hata ukiwa unakimbia, unaambia Mungu nisaidie nishinde hii mbio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni
Enyi mliamini, salini. Sisi tunarukuu namna hivi, tena tunasujudu, maanake unapeleka uso wako mpaka chini.
na muabuduni Mola wenu.
Sikiza, nayo Qur'an nasema mukisujudu hapo ndio mnamwabudu nani? Mola wenu. Na Biblia imesema mkisujudu ndio mnamwabudu nani?
Mola
So ibada ya kusujudu yote katika Qur'an na Biblia ni
moja.
nyinyi mmekataa. Sasa wewe kanisani ukipatikana na mchungaji unasujudu hivyo utafukuzwa. Maanake kuna kiti, ukienda kusujudu kiti itakugonga. Lazima kwanza uondoe viti ndio upate nafasi ya kusujudu.
Alafu nimesikia ukisema eti wanawake Waislamu hakuna sheria inasema eti wanafaa washuke nywele.
Naam. Naam.
Nywele zinafaa wakuwe nazo ni zile zenye maybe the natural ones. Sasa nakuuliza, si Waislamu wengine, wanawake wengine huwa mara mingi sana naona wakishuka nywele
Kushuka nywele wanakubaliwa. Nielewe vizuri. Kushuka nywele mwanamke anakubaliwa, awe Muislamu asiwe Muislamu, anakubaliwa kushuka nywele. Kinachokatazwa ni kuongeza nywele bandia. Zile nywele zake original akishikia atashika hivi, ashikia atashukwa matuta, lakini ni original.
Bandia kama peace.
Bandia ni pise. Bandia ni zile unaenda kununua kwa duka. Ile yake ambaye amezaliwa nayo, hiyo iko na ruksa afanye vyenye anataka. Akitaka kushuka hivi ashuke, sawa, ni hiari yake. Lakini kwenda kununua anaongeza makongo, ingine ni ya makongo, ingine ni ya maiti wamekufa India, ndio unaweka kwa kichwa. Ingine ni makongo inapakwa rangi na nini, unaweka hivi ati anafanya hivi ati anakaa mzungu. Hiyo ndio makosa. We kaa na ile Mungu amekupa, hiyo ndio inakubalika. Sasa hiyo akishuka ile Mungu amempa haina tatizo, lakini ya kuongeza ndio tatizo, imekatazwa.
Oh, nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa sababu hii ya kuongeza hata mtu anakaanga nayo mwezi aogi kichwa. Si unajua hivyo?
Najua hivyo.
Kwa sababu sasa akioga itanuka. Lakini ile yako original ukioga inuki, unakausha tu. Lakini ingine unaona mtu akienda kuoga lazima aweke sijui nini kwa kichwa, kwa sababu ikiguzwa na maji tu. Kwanza mvua ikinyesha ndio utaona anatafuta karatasi awekelee juu isinyeshewe, kwa sababu ikinyeshewa itanuka. Lakini yako original inafaa unaiosha alafu unashuka, unaosha unashuka, kwa sababu ni original.
Sawa sawa.
Na hii mambo ya kuongeza ongeza nywele sana sana hata ni hapa tu Afrika tuko nayo. Wazungu hawana hiyo. Anakaa na ile nywele yake, analea tu nywele yake. Nywele yako unaweza lea ukapaka tu mafuta vizuri, kakaa vizuri.
Nimemaliza.
Umemaliza? Sasa kwa nini usiwe Muislamu? 3:19 Qur'an. Mimi nakualika uwe Muislamu. 3:19 Qur'an.
3:19 kwenye kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anasema bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa sababu Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Mungu ameleta njia moja, lakini kwa ajili ya wanadamu kupenda labda tumbo zao na nini, ndio kila mtu amefungua yake kando kando ili aweze kubrainwash watu wanavyotaka. Lakini dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia ni dini ya Uislamu, ambayo ni dini haipelekwi na fikra za watu, inapelekwa na aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sio akili ya mtu ati akuje akae aseme leo tutaendeza hivi. Hapana, ni vyenye Mungu anasema na mtume wake, short and clear. Na ndio unaona huwezi pata visanga visanga hivyo vya nini katika Uislamu, kwa sababu watu wengi katika Uislamu wamesoma dini yao. Na ndio unaona hata ukiwa mtoto mdogo wewe ukiwa Muislamu unapelekwa madarasa ili usome dini yako, ili usije ukabrainwashiwa na mtu yoyote.
Kama ni hivyo, sasa hii mambo ya Sabato ilitokea wapi?
Mambo ya Sabato. Hakuna mambo ya Sabato. Sabato ilikwisha hiyo.
Sabbath.
Sabbath. Sabbath ilikuwako, lakini ndio hivyo walikuwa wamepewa nini? Qur'ani 7:163. Ilikuwa imepewa tu watu wa mji fulani hivi, wao ndio walikuwa wamepewa washike hiyo Sabato, sio sisi.
Kama Islam ndo dini watu wanafaa waombe, mbona wanaomba on Friday si Saturday?
Hiyo nitakuja kwanza, sikia hiyo Saturday ilikuwaje.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari.
Tena kuna mji tunapewa kisa yake ilikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Wao ndio waliambiwa wasifanye kazi, sio sisi. Malizia.
wafanye ibada tu,
Walikuwa wameambiwa wafanye ibada tu katika hiyo siku.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Hey. Unasikia kazi ya wale watu specific walikuwa ni wavuvi. Mimi hata samaki sijui kuvua because sisi ni watu wa ng'ombe, kukamua ng'ombe. Sisi ni watu wa kulima na kukamua ng'ombe. Sasa hao watu walikuwa kando ya bahari kwa sababu walikuwa ni wavuvi. Malizia.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa ya Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo, basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Walitiwa mtihani kwa sababu waliasi wao, sio sisi. Malizia.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua samaki, na hali ya kuwa wamekatazwa waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua na atawaadhibu na adhabu kali papa hapa?
Naam. Naam.
Wakasema, tupate kuwa na udhuru mbele ya Mwenyezi ya Mola wenu kuwa tumeonywa lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa.
Naam.
Basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakiwakataza maovu, na tukawatesa wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa ya kuasi kwao.
Naam. Sikiza, wale waliteswa na wakanini kwa sababu ya kuasi kwao, lakini sisi tulipokuja sisi, Mwenyezi Mungu anasemaje? 24:36. Sisi sio kama wale, hapana. Wale ni tofauti na sisi bana. Wale ni watu walipewa sheria, sasa tunakumbushwa walivyofanya na wakavunja. Sisi tuliambiwaje? 22:36 Qur'an. 24:36.
24:36 Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, waonekane kwa kuswali nyakati tano
Sisi tunapewa ruksa ya kuabudu mara tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
na humo Malizia.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Sisi tumepewa ruksa ya kuabudu kila siku. So leo si ni Tuesday, tumetoka msikitini. Ikifika saa 12:30 tunaenda msikitini. Kila siku tunaabudu mara tano. Na ajabu ya Rahman anatupa riziki. Tunapata riziki, Mungu anatupa riziki. Tunaenda tunafanya kazi, tunaabudu mara tano kwa siku na Mungu anatupa riziki, tena anaitia baraka ile riziki yetu. Na wewe unaabudu mara moja kwa wiki, lakini bado labda unaona riziki inakuwa ngumu kwa sababu hufuati sharti ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Ndio hiyo, kwa sababu ukikataa masharti ya Mungu, Mungu anakufanyia riziki yako inakuwa ni ngumu kuipata. Manake anayepeana riziki ni Mungu. Sio muhindi ati amekuandika ndio anakupa riziki, ni Mungu. Ule muhindi anayempa uhai ni Mungu.
Sawa sawa,
So sisi tunaabudu kila siku.
sawa.
Sasa wewe ndio nauliza kinachokusababishia usiwe Muislamu nini? Hiyo ndio nilikuwa tunataka nijue, alafu uende uketi. Ile yani hoja kubwa inakusababishia usiwe Muislamu gani?
Tukifika hapo sasa nitakaa chini nione kwanza.
Inshallah, inshallah. Wewe fikiria. Wewe nikumbushe wanakuita nani?
Ndo Shadrack. Shadrack.
Shadrack. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Injika swali ya leo.
Yes. Swali niko nayo inakuwa hivi. Mimi upande yangu ni MSDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church, ambao zimegawanyika siku hizi.
Yes.
Kuna Old SDA na kuna hiyo SDA.
Si kuna Old SDA siku hizi?
Iko.
Iko. Mimi nafuatilianga naangalia kila nyanja kwa sababu mimi najua nikipatana na maswali nitajua namna nitadili nayo. Wale Old SDA hawaamini Yesu ni Mungu, wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, si Mungu. Wanaamini Mungu ni mmoja. Nimesikiza hoja zao na kila kitu. Nafuatilia polepole na wasikiza. Ndio wakija kiwanja na kujua namna ya ku nini. Haya, uliza swali.
Okay, kwa SDA kuna wanasema ukiwa na wanawake wawili ama watatu huwezi pewa uongozi katika kanisa. Nyinyi je, mnafanyaje?
Kama wao wanasema ukiwa na wanawake wawili huwezi pewa uongozi katika kanisa, sijui wanatumia kriteria gani, kwa sababu unavyojua Suleimani alikuwa ni kiongozi, Nabii Suleimani tena alikuwa ni mfalme na alikuwa na wake zaidi ya watu anasema 1000. Nani ajui Suleimani? Na alikuwa ni kiongozi Suleimani. Tulikuwa na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni kiongozi tena baba wa imani, alafu alikuwa na wake watatu. Ukiangalia Biblia inasema alikuja akaoa mke mwingine anaitwa Ketura, na alikuwa na Sara na alikuwa na Hagai. Unaona? So Ibrahimu alikuwa na watatu na alikuwa ni kiongozi. So wakisema hivyo nadhani wanaegemea kwa 3:1 ambayo inazungumzia kuhusu askofu. 3:1 kitabu cha Timotheo. Hiyo labda ndio wanaegemea. Lakini hakuna mahali imesema ukiwa na bibi wawili au watatu usipewe uongozi. Hiyo sijaona 3:1 kitabu cha nini, hiyo ndio labda wanaegemea. Sisi Waislamu ukiwa uko na wawili, maadamu wewe umefuata unawahudumia venye inatakana, uongozi unapatiwa. Uongozi katika Uislamu upatiani na idadi ya wake ambao uko nao, hapana. Uongozi katika Uislamu unachaguliwa na wale watu kulingana na elimu yako ya dini. Kama we ni imamu, lazima uwe na qualifications za kuwa imamu. Pata vizuri eh? Sio ati uonekane we ni mdosi ndio utakuwa imamu, hapana. Lazima uwe na qualifications za imamu. Imamu wanataka labda mtu amefika thanawi hapa ndio anatakana, au mtu amepita amefika Madina, level yake ya elimu imefika degree ya elimu ya dini ndio anawekwa pale kulingana na ile elimu ya dini uko nayo. Venye tunazidiana kwa elimu ndio unapewa. Anapata vizuri eh? Sio kupewa kwa ajili ya wake zako ama watoto wako, hapana. Sikiza habari.
Inasema
3:1 labda ndio hii wanatumia, lakini hii haijasema usipatie mwenye yako.
3:1 waraka wa Paulo kwa Timotheo, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Kwanza hii ni kazi mtu anatafuta ya askofu. Unaona, mambo ya dini sioni kama inafaa kuwa ni kazi anatafuta, hapana, ni kujitolea, ni mambo ya kujitolea. Sikiza habari.
atamani kazi njema,
Tena unaambiwa kazi ya askofu ni nzuri kwa sababu pia kazi ya askofu iko na mshahara.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Awe mtu asiyelaumika,
mme wa mke mmoja,
awe ni mwanaume tena ana mke mmoja. Malizia.
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi.
Sio mtu mlevi mlevi, unaona eh? So labda wanafuata hizi qualification, lakini hii inazungumzia specific askofu, mtu akitaka kazi ya askofu. Sasa ungemuuliza ule mwenye kukwambia katika SDA, hebu nipatie mtu akitaka kazi ya mchungaji. Wapi inasema mchungaji awe na mke mmoja? Hakuna. Ule aliyetajwa ni askofu, na askofu wewe unajua ni daraja wanasema ni mkubwa kuliko mchungaji. Unaona? So askofu ndio alizungumziwa hapa. So sasa wakisema hivyo, kwanza hii inawatoa wale watu, ukiona kama wa Roman Catholic watu, mtu anakuwa askofu na hana bibi. Unaona? Kwa sababu sasa mtu mkikosana atapeleka mashtaka wapi? Ndio inatakana lazima awe na mke, kwa sababu wewe mmeenda labda mmekosana, mnataka ushauri mbili tatu, lakini katika Uislamu ushauri yetu unaambiwa kwanza waite jamaa wa mke na wewe jamaa wako, alafu sasa wakae wasikize kesi. Kesi inasikizwa pande zote mbili, sio pande moja. Sio kama labda unasikiza tu mwanamke ati unaona yeye tu ndio amedhulumiwa. Hapana, lazima usikize mwanaume. So hiyo sijui walitumia kriteria gani ya kusema hivyo,
Sasa hiyo ndio iko
kwa sababu mimi ninavyoangalia katika SDA, Ellen G. White wakati alikuwa ndio kiongozi, sijui kama alikuwa ameolewa ama alikuja kuolewa baadaye.
Wakati alianza hiyo kazi hakuwa ameolewa.
Hakuwa ameolewa. Kwa nini alikuwa kiongozi? Ndio ungewauliza kwa nini alikuwa kiongozi na hakuwa ameolewa. Na wewe unaniambia lazima niwe hivi na hivi na hivi. So hizo ni vitu ambao wanadamu wanakaa chini wanaweka katika ile conference yenu. Sijui conference ndio wanaendezanga mambo ya SDA. Sasa wakiweka ndio hivyo.
Hiyo ni ukweli.
Na hiyo conference sasa hata wakiamua wakufukuze wanakufukuza. Sisi hatunanga conference kwa msikiti. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, inafuata sheria ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So karibu katika Uislamu.
Asante, nitafikiria.
Utafikiria. Sasa wewe unabaki tu mle kwa SDA mle mle tu. Kuna SDA nasikia wakuli nyama. Hata wewe ni mmoja wale amkuli nyama. Na wengine nasikia wanakula majani tu na wakunywi majani chai, wanakunywanga ndimu, wanakamua ndimu tu. Soya, sijui soya.
Yeah, sikuli, hatukuli nyama,
Amkuli nyama.
nyama, samaki.
Kwa nini? Hebu kidogo.
SDA.
Kwa nini amkuli nyama? Manake nyama sijaona zikiwa na kuzoea nyama ndio inaleta maradhi sana, lakini hakuna mahali Mungu amesema watu wasikule nyama, hapana.
Si nyama zote.
Oh, mnakulanga nyama kadhaa kadhaa.
Lakini sasa kuna samaki yenye haina scales, hiyo hatukuli. Sasa
Oh, pia samaki kuna zile mnakula zingine hamkuli.
yeah, ile iko slippery hatukuli.
Oh, ile imeteleza hamkulangi.
Ile iko na scales ndio tunakula.
Oh, na kuku nayo mnakula ama?
Kuku iko sawa.
Kuku mnakula. Nyinyi mna mafunzo mengi. So ukipata mimi nimechinja mbuzi na kula kambuzi kangu, huwezi guza mbuzi.
Mbuzi iko na kwato, iko na nini? Iko na nini mbili. Yes, sasa ile mnyama iko na mguu flat.
Oh, sasa unasikia mafunzo ya SDA. Na ndio naambianga lazima tufunzane. Sasa nyinyi mngejuaje hawa wakulangi mbuzi ati imekatazwa? Wakati wa Kristo wengine utampata kata mbuzi ya 300 hapo. Na huyu anakuambia mbuzi ni haramu. Na ni Mkristo mwenzako. Sio nyinyi someni.
Sijasema mbuzi. Kuna wanyama wenye mguu yao haijapasuliwa. Iko hiyo iko sawa.
Mbuzi si imepasuka? Oh, mnaadhibu mbuzi.
Lakini ile iko na flat hatukuli.
Ndio amkuli. Nguruwe si miguu yake imepasuka?
Hatukuli hiyo. Haijapasuka.
Miguu ya nguruwe imepasuka, iko na ile hufu.
Sasa kama hata iko nayo, nguruwe hatukuli.
Amkuli. Asante sana kwa sababu vitabu vimekataza. So karibu katika Uislamu. SDA nao kali sana hii. Ala Salim wewe Lucas, kuna wakati umeuliza maswali hapa nikasikiza.
Lucas.
Leo uko na swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Do Islamic believe in the spirits? E.g. Holy Spirit.
Waislamu tunaamini Holy Spirit. Ni kweli 16:102 Qur'ani tunaamini. Naamini katika Roho Mtakatifu kwa Kiswahili. Sikiza habari. 16:101 na 102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu, yani Jibril.
Yaani tunaamini Roho Mtakatifu, tena tunajua jina yake anaitwa Jibril. Naamini 102 16:102.
Umesoma wapi?
Sema Roho Takatifu, yani Jibril ameiteremsha kutoka kwa Mola wako. Unaona? So tunamwamini kabisa Roho Mtakatifu.
Kul nazalahu ruhul qudus.
So
Hivi nyinyi Wakristo mnaamini Roho Mtakatifu?
ndio.
Anaitwaje?
Najua ni Roho Mtakatifu. Najua kuna roho tofauti tofauti. Sasa kulingana
Mimi nauliza Roho Takatifu, mimi sijauliza hizo zingine. Huyu Roho Mtakatifu jina yake gani kama mnamjua?
sijajua hiyo Jesus, sijui hiyo.
So jina yake huijui.
Mimi sijui.
Yes, unaona? Sisi ndio tunajua. Kwa sababu tunajua mpaka jina yake. Alete swali lingine.
Kuna kitu sijaelewa.
Hiyo kitu ambayo hujaelewa kuhusu Uislamu leta hapa. Hapa ndio unakuja.
Between Roho Mtakatifu, conscience and instincts.
Roho Mtakatifu, conscience and instincts. Yani kivipi? Yani hebu niweke
What is the difference between those three words? Conscience
conscience ni nini hasa? Hebu nifafanulie vizuri niipate.
ndio sasa nataka uniambie.
Mimi
Ujisikia mtu akisema my conscience imeniambia,
hiyo ni dhamiri yake.
alafu mwingine anasema,
Hiyo conscience ni dhamiri yake. Yani kwa mfano
alafu mwingine anatumia Holy Spirit iliniambia.
ukisikia mtu anakuambia Holy Spirit iliniambia, huyo ni wazimu.
Alafu mwingine anasema
Huyo tu ukisikia Holy Spirit alikuwa akiambia manabii. Sawa? Holy Spirit ambao ni malaika Jibril alikuwa akiongea na manabii.
ni
Sio mtu kama mimi na wewe. Ukisikia mtu kama mimi na wewe akisema ako na hiyo Roho Mtakatifu, huyo ni wazimu. 9:7 Hosea, huyo ni wazimu. Ile kitu wewe uko nayo ni dhamiri. Mungu amekupa dhamiri. Unasikia ukifika mahali nywele ni kama imeanza kuamka hivyo, maanake kuna danger. Mungu ni sensa Mungu amekupa katika mwili yako. Yaani kama una hiyo ni inaitwa dhamiri kwa Kiswahili mzuri.
hiyo ni instincts.
Dhamiri yake ndio imemueleza usipite hapo.
Lakini si ati wewe ati unaongea na Holy Spirit. Ukiongea na Holy Spirit wewe unafaa kuwa nabii. Na saa hii hatuna nabii. Hawa tuko nao ni watu wanatafuta tafuta unga wanajiita nabii.
Ni njaa tu.
Ni njaa tu. Tuelewane vizuri. Njaa tu hawa watu wako nayo tu. Mtu ameenda amesoma, amefika university, anakuambia ako na Roho Mtakatifu. Hakuna nabii alienda shule. Nabii yote aliyetumwa na Mungu hakuenda shule. Na kuna hekima kubwa sana Mungu hakutaka manabii wake waende shule. Kwa sababu lau wangeenda shule, yule mwalimu angejipiga kifua aseme huyu nimemfunza. Mimi ndio nimemfunza haya anayoongea. Saa hii wewe ukiona kijana ametoka Nairobi University, ana challenge labda anaongea vizuri katika debate, ana debate, mwalimu wake lecturer anasema ule kijana alinisikiza, unaona venye anabomosha mambo, mimi ndio nimemfunza. Lau nabii angekuwa anaongea kitu, jamaa mwingine anajipiga kifua. Hakuna manabii wanafunzwa na Roho Mtakatifu, maanake Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
What about Elijah and Elisha?
Eh?
Elijah and Elisha.
Wawe nani? Awe kama alikuwa nabii lazima afunzwe, aende shule. Ukiona mtu anaenda shule, nabii feki.
Si Elisha alijifunza kwa Elisha. Elisha alijifunza kwa Elisha.
Sasa kama alijifunza kwake, huyo atakuwa sio nabii, atakuwa ni mwanafunzi wa nabii. Anaitwa maswahaba, sio nabii. Na ndio unaona kuna maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wao sio manabii, wao ni maswahaba, maanake ni wanafunzi wa Mtume, wamejifunza chini ya Mtume. Lakini Mtume hajifunzi chini ya mtu yote, anajifunza chini ya malaika Jibril. Na ukisikia mtu anatembea huku anakuambia na roho, ana wazimu. 9:7 Hosea.
9:7 Hosea kwa wenye kuandika nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Aha. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Eh.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Aha. Eh. Ukisikia mtu anakuambia mimi niko na roho, ana wazimu huyo. Ati anaongea na roho, ana wazimu. Kwanza muulize huyo roho unaongea naye sauti yake ya kike ya kiume. Utasikia oh baba kurinai. Wantakeria with the cute. Sasa unashangaa sasa ni gani hii? Sisi tunakula tu githeri zetu huku mtu akishiba anaanza kukudanganya, hiyo hakuna hiyo. Na hiyo ndio watu wamefanyiwa brainwashing na watu. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja hapa, kisa imetokea juzi tu. Mchungaji ameenda akaambia watu kanisani, mimi hapa nataka niwapatie zawadi, nimeongea na Roho Mtakatifu, niko na kifunguo. Kumbe ameenda kwa watu wa kutengeneza vifunguo vya gari, akatengeneza vifunguo karibu 100. Anasema hizi vifunguo nataka, kama wewe unataka Probox, unataka Vitz, unataka hii gari ndogo ndogo, kifunguo yake utanunua 5,000. Na kama wewe unataka Range Rover gari ya juu, kifunguo yake ni 20,000. Kama wewe unataka hizi gari Harrier ya chini nini, kifunguo yake ni 10,000. Nauze nini kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia. Jamaa kumbe alienda akanunua ya 10,000. Shikiza masharti vyenye anawaambia, ati Roho Mtakatifu ameniambia yadi yoyote ukienda ambayo iko na gari inauzwa magari, ukaingiza hii kifunguo kwa hiyo gari, utatoka na hiyo gari bila wenye yadi kukuona, na gari itakuwa yako. Somebody say hallelujah. Wakawa wanasema hallelujah. Sasa jamaa alinunua hiyo ya 10,000 akaamini, akaenda hapa Kiambu Road kwa hizi yadi ambazo zinauzwa hapo, akaingia. Unapoingia kuna wale broker au wale wanauza wanakufuata, sawa eh? Anakuuliza unataka gari aina gani. Yeye akaenda direct kwa Harrier, akaambiwa, akasema nataka hii. Wakamwendea kifunguo pale, wanga wanachukua vifunguo wanamfungulia, wakafungua, akaingia ndani, anataka kuangalia. Alipoingia ndani akarudisha mlango. Si aliambiwa ukiamini utatoka bila hawa watu kuona? Akaingiza ile kifunguo yake kwa ignition. Kuingiza, ule jamaa akaona huyu ataharibu ignition, mbona anaingiza kifunguo ambao sijampa, na wakati hata hajanunua gari. Jamaa akaambiwa toka kwa gari. Akaona jamaa hata ashughuliki naye kwa sababu yeye aliambiwa ukiamini utatoka nayo bila wao kukuona. Ai, jamaa alienda akaita wenzake, wakaja wakamvuruta wakamtoa nje ya gari. Wakakaribu wampige, wakamuuliza wewe, kwa nini unataka kuja hapa kuiba gari ndani ya yadi? Kwani akili yako wewe ni wazimu ama nini? Akawaambia hapana. Alipoona sasa atapigwa, manake ni wengi, akamwambia hapana, mchungaji alituambia ni Sunday tununue kifunguo. Tukikuja kwa yadi moja, yadi yoyote, ukiingiza hiyo kifunguo utatoka na hiyo gari bila watu kukuona. Wale watu walicheka, hata wajampeleka police station, wakamwambia we ni mjinga, hiyo ni imani ya kijinga. Wewe ukitaka gari enda usave pesa ukuje, alafu wewe unalipa polepole, hakunanga kitu ya bure.
Huyu mchungaji anafundisha watu wizi.
Sasa huyo ni kubrainwash watu. Yeye alitajirika tu, yeye ameuza vifunguo vyake akamaliza. Hii ndio brainwashing ambayo ina nini, na ndio unaona kuna watu wana uchungu sana wakiona Waislamu wakifunza watu ili waanze kujisomea vitabu, kwa sababu wewe unaambiwa huwezi elewa Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na ndio unaona unakuja kuniuliza kama sisi tuna Roho Mtakatifu. Hivi wewe mzazi wako amekupeleka class 1, ukaenda tu, umeanza nursery, ukaenda mpaka form 4, ukaenda university, unaelewa vitabu vyote, lakini ikifika hii kitabu unaelewa ati huwezi elewa mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu na ni Kiswahili. Alafu Roho Mtakatifu ati anateremkia watu wawili, bwana na bibi tu. Hao ndio wataeleza hawa watu wengine. Hii ndio brainwashing. Sisi katika Uislamu hakuna mtu haelewi Qur'ani. Mwenye haelewi Qur'ani ni mtu ambaye hajasoma. Ndio unaona mtoto anapelekwa kwa shule ili aende asome Qur'ani aielewe. Lakini wewe unaambiwa mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na ukiongea unaambiwa usibishane na Roho wa Mungu. Nimesema ulete vitu yote iko kwako nyumbani. Na wewe unaenda unaleta unapatiana. Wewe chunga sana. Na ndio unaona Rwanda, Kagame ameona hii mambo inaendelea, funga. Kwa sababu hakuna kitu dangerous kama mambo ya imani. Mambo ya imani ni kitu unaweza danganywa sana nayo. So mambo ya imani inatakana kwanza uisome ile imani ambayo unayoiamini. Sio kufuata tu ati unaacha akili nyumbani, unaenda tu vyenye unaambiwa ndio hivyo. Ukiambiwa twende right unaenda, twende left unaenda. Katika Uislamu wanakataza wajinga katika Uislamu. Na ndio Mtume aya ya kwanza anaambiwa asome. Kwa sababu katika Uislamu hakuna wajinga. Ni kusoma uelewe. Sio kila kitu unaambiwa, hapana. Lazima usome. Sasa wewe utaambiwaje utaelewa Kiswahili wakati Kiswahili kinasema tu vizuri? Ati hautaelewa mpaka uwe na Roho wa Mungu, kwa sababu unataka kubrainwashiwa. Alete swali lingine.
Swali lingine. Kwa Wakristu katika uumbaji, Biblia imeelezea kuna first account na second account. First account imeelezea about masiku venye Mungu aliumba, akaumba, akaumba, akaumba mpaka akamalizia, akapumzika. Hiyo second account ijaelezea. Kwa Waislamu wako na oda kama hiyo ama wao vipi?
Katika Uislamu hatuna oda kama hiyo. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa nyakati sita ambazo yeye mwenyewe amezikadiria nyakati sita. Aya imenitoka ndio hivyo. Ameziumba ardhi na mbingu katika nyakati sita ambayo yeye Mwenyezi Mungu amekadiria nyakati. Sio ati siku moja hivi, ya pili hivi, hapana. Na Mwenyezi Mungu kuumba kwake sio kuumba kama venye unadhani ati akuja hapa Kenya ati aguzaguze ardhi hivi, hapana. Yeye ni kusema kun fayakun, kuwa inakuwa. Ndio aliumba namna hivyo.
Hivyo mnaamini kama vile Biblia inasema in the first account alitumia tu maneno peke yake.
Mwenyezi Mungu huwa anatumia maneno. Sura Yasin 36 aya 83 au 83. Sura Yasin aya mwisho kabisa.
73.
Sura Yasin. Sura Yasin 36.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Ametukuka yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu.
82, anza 82.
82 mwalimu. Hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia kuwa, basi mara huwa.
Bas ndio hiyo. Mwenyezi Mungu si ati anakuja ati hizi mbingu anaanza ati atengeneze hivi ni kuiambia kuwa mbingu inakuwa mbingu. Kuiambia kuwa ardhi inakuwa ardhi. So Mwenyezi Mungu anatumia maneno. Kun fayakun. Kuwa inakuwa. Alipotaka Yesu awe alisema kun fayakun, akawa. Alipomuumba Adam kutokana na udongo alimwambia kuwa, akawa Adam.
Kwa hivyo hakuna ile process yenye mmeambiwa siku ya kwanza akaumba hivi, siku ya pili akaumba hivi. Alafu kuna ile Biblia inasema Adamu alipewa akaambiwa kuleni matunda yote kwenye hili shamba lakini mti wa katikati msile. Kuna hiyo amri kama hiyo yenye iko kwa
Iko katika Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Adam akule matunda yote, lakini hiyo mti asije akala. Lakini hatukuelezwa ni mti aina gani. Tujaelezwa kama ni matunda ya nini, passion ama gani, hapana. Haijaeleza, lakini iko.
Sawa sawa, asante. Nitaulizia maswali mengine wakati mwingine.
Kwa nini usiwe Muislamu? Kinachokuzuia sana nini kuwa Muislamu?
Bado sijajua tofauti kati ya Uislamu na Ukristo. Hapo ndio naendelea kusoma.
Tofauti kati ya Uislamu na Ukristo.
Iko kubwa. Kwani kuna Ukristo, kuna kitabu chochote ambacho kinatambua Ukristo huko kama dini?
Sijakipata, ndio maana naendelea kusoma. Juu mimi nimezaliwa kwa familia ya Ukristo, lazima nifanye research hapa na nifanye research hapa. Before I make the right decision, I must do research.
Asante sana. Asante. Wewe huwa unashiriki kanisa gani?
Vineyard of Grace Gospel Center. Vineyard of Grace.
Vineyard of Grace.
Wow.
Hii imeanzia nchi gani Vineyard? Maana sijui.
Humo Kenya.
Hapa Kenya. So hiyo chanzo yake ni hapa Kenya. Na pia hiyo utaikurubisha tu na Yesu pia. Hiyo Vineyard na imeanzia hapa Kenya. Na bado unainasibisha na Yesu. Hey. Ah, sawa, karibu sana. Yaani Vineyard hiyo hata ndio nimesikia kwa leo mara ya kwanza.
Sijai kusikia hiyo ni hiyo
Na imeanzia hapa Kenya. Kweli. Kuna serikali ya Kenya. Wakati walisikia watu wanajiita kidole ya Mungu, hiyo walifunga hiyo. Kuna wengine nao wanasema ni Jehovah Witness, yani mashahidi wa Mungu. Na kwanza wale hawananga ile yao sio kanisa. Unajua nimefanya research. Nilipoongea na mmoja nikamwambia ile kanisa yenu ya Jehovah Witness, akaniambia hiyo sio kanisa bana. Hiyo ni kingdom. Ni Kingdom Hall. Sio kanisa. Hiyo ni Kingdom Hall. Mambo ya kanisa ni Wakristo wengine ndio wako nayo. Sisi tuna Kingdom Hall. Sijui kama kuna Jehovah Witness yuko hapa. Atupe nayo hizo mambo. Wanakuita nani?
Anita Martin,
Martin, asante sana. Muislamu, Mkristo Martin?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Nafasi iko Injika.
Mimi nataka kuuliza hivi.
Naam.
Nimesikia umeongelelea mambo na Roho Mtakatifu.
Naam.
Na ukapinga ukisema mtu akisema ako na Roho Mtakatifu ati anadanganya.
Ana wazimu kulingana na vitabu inatuambia hivyo. Wewe uko na Roho Mtakatifu wewe?
Yeah.
We.
Ngoja kwanza. Nataka nikague kama uko na Roho Mtakatifu because Roho Mtakatifu anakuambia mambo ambayo hao watu wengine hawawezi ona. Niko na pesa ngapi mimi kwa mfuko? Roho Mtakatifu akusaidie.
Unajua Roho Mtakatifu awak venye unafikiria tu.
Mwambie tu, mwambie.
Ngoja kwanza, usitudanganye. Roho Mtakatifu anakuonyesha mambo ambayo ni invisible, mambo ambayo watu wengine hawawezi ona. Hiyo ndio tunajua. Kwani Roho Mtakatifu kazi yake ni gani?
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuconvince, yani for example tuseme ni kitu ulikuwa unataka kufanya, then unasikia kitu ingine inakushawishi mahali na kuambia aje fanya hivi different.
Hiyo inaitwa dhamiri, hiyo sio Roho Mtakatifu, hiyo inaitwa dhamiri.
Hivyo ndo Roho Mtakatifu ana work.
Kati ya kitabu gani ati ndio Roho Mtakatifu anawaki hivyo? Mimi ninavyojua Roho Mtakatifu anakufunulia vitu ambao kwa mfano ukiangalia mtu anaitwa Stefano alipoangalia bingu akasaidiwa na Roho Mtakatifu akaona bingu zimefunguka.
Yeah.
So anamuonyesha vitu ambao wanadamu wa kawaida hawawezi kuziona. Sawa, eh? So wewe ndio ningetaka kujua kama huyo Roho Mtakatifu kona, uniambie niko na hela ngapi kwa mfuko ili akusaidie, kwa sababu anakuonyesha vitu. Roho Mtakatifu alikuwa akiambia manabii, kesho kutanyesha, kesho mtashinda, kesho kutakuwa hivi.
Kwa Old Testament hakuna Roho Mtakatifu.
Ndio. So kwa Old Testament Roho Mtakatifu amekuja na nyinyi.
Hakuna. Amekuja ako kwa New Testament, hayuko kwa Old Testament.
Uwa. Najua Kristo, najua sitaki nikupeleke.
Tuangalie, ndio hii, ndio hii. Ndio hii Biblia yote tuangalie.
Sitaki nikupeleke, tusiende, sitaki hata nikupeleke mbio.
Nionyeshe Roho Mtakatifu kwa Old Testament hakuna.
Tusiende kwa hiyo. Wewe uliza tu swali yako, kwa sababu mimi najua Roho wa Mungu alimteremkia manabii wengi sana. Nikianza kunini hata Isaya hata nani walikuwa wanateremkiwa na Roho wa Mungu. Ukitaka nitakuonyesha, lakini sitaki niende huko kuote, manake naona hiyo elimu hauna. Hao viongozi walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Hata wacha hivyo, Sauli ambao alikuwa na mfalme wa kwanza, kuna nabii alikuwa wakati ule anaitwa Samueli. Samueli alikuwa anateremkiwa na Roho wa Mungu, na ndio Roho wa Mungu anamwambia fanya hivi, mwambie Sauli amefanya makosa. Roho wa Mungu ndio alikuwa anawaongoza. Lakini sitaki nikupeleke huko, hiyo elimu naona hauna. Uliza swali yako.
Sasa mbona wewe waamini kuwa mtu anaweza ingiwa na Roho Mtakatifu? Na Yesu mwenyewe ndo.
Mtu kama wa kawaida ni njaa. Ukisikia mtu wa kawaida akikwambia na Roho Mtakatifu ni njaa. Roho Mtakatifu alikuwa na work na manabii. Huyo alikuwa akifanya kazi na manabii, kwa sababu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, anawaeleza mambo ambayo ni future to come.
So Roho Mtakatifu ukisikia hii yetu ni ya kuingiza tu nini, na mimi najuanga tu ni ya mchezo, kwa sababu unasikia mtu anakuambia oh, kulinai I want a carrier with a cuter, anashikanisha tu maneno anakuambia ana roho. Hiyo ni story hiyo.
Na mbona Yesu akawaambia
Yesu ni nabii. Yesu mambo ya kuwa na Roho Mtakatifu huyo uko naye.
na si waliambia apostles waende nini waongoje hadi wakati atakapotuma Roho Mtakatifu. Aliwaambia hivyo.
Sehemu gani? Andiko gani? Hebu nitolee.
Si ni Acts of Apostle, Matendo ya Mitume 2 I think 1.
Ngapi? 1:8. Ngapi unataka?
Acts of Apostle I think ni 3:2.
Inakuwa ni 1:8.
Kama imeruka, we fanya hivi.
Au unataka kusoma 2:1
Fanya research yako vyenye unataka.
wakati wa Pentecost?
2 hiyo.
Haya.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema na lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na sasa hao apostles walishukiwa na Roho Mtakatifu wakaanza kuongea na ndimi.
Wameongea na lugha nyingine. Kama wewe kabila gani?
Mimi Mkamba.
Mkamba. Sasa wewe hebu ongea na Kijaluo. Wajaluo wako hapa tusikie.
Mimi niongee, mimi sijui kidogo.
Sasa una roho, kwa sababu hawa walianza kuongea na lugha ya watu wengine mpaka wakashangaa, huyu alikuwa ni lugha fulani, anaongea lugha yetu fluent.
Sasa
Nini kinachomsababisha aongee? Kumbe amesaidiwa na ile roho kuongea na hiyo lugha, lakini sio hii vako vako ya saa hii, hapana.
Ndio maana mwalimu akasema ni njaa hiyo.
Ndio nikakwambia ni njaa ya saa hii. Wale waliotoka, teremka na hiyo aya utaona waliongea na lugha tofauti, sio kuongea na ati kuli naye wote keri a. Ni kama mtu ni Mkamba anaongea Kijaluo fluent na hajaisoma Kijaluo. Kama mtu ni Mjaluo anaongea Kijerumani fluent na hajaisoma.
kwa sababu amekaa na hao Wajaluo maybe
Wewe sasa wewe hujaelewa chenye unauliza na kenye unani.
Ndio maana andiko linaendelea kusema, na walikuwa kwa Yerusalemu Yahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Hawa, hebu endelea usikie. Hey. Sikiza, walikuwa watu wa kila taifa, maanake kulikuwa na lugha tofauti. Sikiza wao walipotoka
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Sikiza, kila mtu anasikia huyu anaongea Kikuyu yangu na huyu sio Mkikuyu, huyu anaongea Kijaluo yangu na huyu sio Mjaluo. Ndio wanashangaa. Sio ati hizi zingine za njaa za kuli naye onta keria with the cute kuli naye njaa hizi. Wale ni uongee kama wewe ni Mkamba uko na Roho Mtakatifu, ungeniongereza na Kisapere ya ndani kila kitu. Na hujaikaa na Wasapere. Wacha kuweka kichwa.
unajua kuongea,
Sikiza, hawa ndio walifanya hivyo. Hawa kuongea na ile zenyu za nini, na ndio watu waliwashangaa, wanaongea na lugha yetu original.
kwani kuongea na ndimi ni
Inaendelea kusema mwalimu,
Endelea usikie.
kufanya nini?
wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote wasemayo si wa Galilaya?
Hey. Hey. Sikia.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Sikiza, hawa watu walikuwa kumbe ni kabila moja hawa wanafunzi. Lakini hawa wanasema tunastaajabu sisi tunawasikia vyenye wanaongea na lugha yetu wenyewe ya mama yetu tuliozaliwa nayo, na hawajai kuwa kwa lugha yetu. Ndio wakauliza Petro, hata ukiendelea wanakueleza, lakini sio ati I want a carrier with the cuter.
Inaendelea kusema
Chichi sinifusho inaachilia nini freno.
ina chini nini?
Malizia chini.
Freno. Inaendelea kusema
Hey.
Waparnithi na Waamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Hey. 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 Sikiza, tunawasikia wakisema na lugha zetu, si ati wanasema na lugha mpya, ati I want a carrier with the cute. Hapana, tuna Waarabu wanasema tunawasikia hao wakisema na lugha yetu. Sasa we una roho, Kama uko na roho ungeongea kwa lugha yangu mimi.
Si hivyo.
We una yako ni njaa tu hizi za huku.
Kwani nikuulize swali. Kwani kuongea na ndimi ndio kufanya nini?
Ndio kuongea kwa ndimi ingine. Wewe, mimi ni Mkikuyu, naongea na Kijaluo fluent na sijaisoma Kijaluo wala sijaikaa na Mjaluo. Mpaka ule Mjaluo anashangaa, la huyu na hajasoma amejuaje?
So unajaribu kumaanisha ile yenye tunaongeanga huko hiyo ni uongo ama ni
Ni ujanja ujanja tu.
Hiyo ni ujanja ujanja hiyo.
kitu yenye hatuelewi?
Hiyo ni ya kutafuta unga. Hiyo inakuanga ya kutafuta unga.
Watu
Kuna mtu yeyote aliongea kwa hiyo lugha kwa Biblia? Hiyo ni ya kutafuta unga. Ile ati I want a carrier with a cuter. Hiyo inakuanga tu ni mchezo hiyo.
hizo vitu haziko kwa Biblia.
Na ndio unaona ukienda hiyo kwanza ni mchezo kwa sababu hata kuna makanisa hawaongei. Enda SDA hawaongei na hiyo.
Katoliki.
Kwani wao hawapatangi Roho Mtakatifu? Enda kwa Katoliki hawaongeangi na hiyo. Kwani wao hawapatangi? Anglikana PC hawaongei na hiyo. Watu ambao ni hizi tukanisa kadondo utasikia oh kulinai. Hiyo ni ya kutafuta unga.
Unajua kwa nini waongeangi na hizo? Unajua naambiwanga kama kuna mtu anaongea na ndimi lazima kukuwe na mtu mwingine wa kuinterpret.
Hiyo sijaiona. Swali lingine leta.
Lakini bado sikubaliani.
Leta swali lingine.
Unajua kwa nini? Yesu, sisi tunafuata Yesu venye alifanya.
Nyinyi kina nani? Kwa sababu nimekuuliza in short.
Sisi kama Wakristo.
Wakristo wa dhehebu gani? Kwa sababu nimekuambia mimi ninavyojua wa SDA hawaongeangi na lugha mpya. Na kama kuna SDA ako hapa nadanganya aseme. SDA hawaongeangi na lugha mpya. Kwani nyinyi Wakristo huwa mmegawanyika?
Wakatoliki najua wengi zaidi duniani.
Wakatoliki hawaongei na lugha mpya. Mimi nilikuwa former Roman Catholic. Hakuna lugha mpya katika Katoliki. Utakula kofi. Hakuna. Ni kweli hakuna lugha. Anglican hakuna, PCA hakuna, AIC hakuna.
AIC.
Kwani Jehovah Witness hakuna. Kwani Roho Mtakatifu wenu ana select tukanisa tuwili tutatu tu?
Hizi chachi zingine zimetokana na apostles hawa nini?
Ni za uongo eh? Also SDA haijatokana na apostles, ni ya uongo.
Hizo mnasemanga zilikuwanga kitambo.
Ndio nauliza ni za uongo hizi ambao hawana, kwa sababu nao pia wanajiita Wakristo.
Mimi sijui kama za uongo.
Sasa wewe fanya hivi.
Unajua kuna vitabu zingine wanasomanga hadi sijui zingine zinaitangwa Roman Catholic, sijui Catholic.
So yako ni gani kwanza ndio tuijue?
Mimi nasomanga Biblia kama hivi.
Yako ni gani? Yako ni gani kanisa?
Mimi inaitwa House of Glory. House of Glory.
House of Glory. Headquarter yao iko nchi gani?
Kwa Nairobi.
Hapa Nairobi. So kanisa umeanza hapa Nairobi ndio roho anaanguka hapa Nairobi. Wewe acha kutuenjoy wewe. Kumbe yake imeanzia hapa Nairobi. Hata haijafika nje ya Nairobi. Sasa hii ndio anasema ati iko na roho. Hizo zote ni biashara ya mtu, achana na hizo.
Kwa hivyo haiko diaspora.
Na ndio unaona haiko diaspora. Sasa la kwanza mui extend iingie diaspora ndio utanini.
Acha nikuulize swali basi.
Uliza swali lingine, nataka kwenda kwa maswali mengine.
Acha nikuulize swali.
Maana yake wewe naona swali hauna.
Kwani lazima headquarter ikuwe mahali mbali sasa huko mahali kama Egypt, kama mahali kwingine sasa ndio ikuwe sasa hao sasa wanaabudu Mungu wa kweli ama?
Lazima headquarter iwe pale nabii alipotokea. Nabii ametokea Jerusalem. Sisi tuko na msikiti Jerusalem. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokea Maka. Tuko na msikiti pale Maka. Msikiti ambao Ibrahimu alikuwa pale Maka. So headquarter lazima kuwe kuna ule nabii alikuwa pale. Sasa we yako imeanza Nairobi. Nabii gani alitoka Nairobi? Hakuna. So hii ni watu tu wamekaa chini wakapiga deal, na ukiangalia wengine walitoka Katoliki, wengine wametoka ingine, mkakaa chini kwa ajili ya njaa kidogo, mkasema acha tutengeneze Glory, Glory nini?
Wacha nikuulize hivi.
Sijui Glory House.
Acha nikuulize hivi. Kwani nabii wewe si unaokoka tu, si unakuwa kivyako? Unaabudu Mungu kivyako. Hakuna mambo na nabii hapo.
Sasa sisi hatunaanga kuabudu Mungu kivyetu. Sisi tunafuata manabii namna walivyofundisha. So kama Ukristo kila mtu anaabudu kivyake, anafanya vitu kivyake, sisi katika Uislamu tunaongozwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sisi tunafuata sheria ya Mwenyezi Mungu, hatufuati akili zetu kivyetu. So wewe kama nyinyi Mkristo, mtu anafanyanga kitu kivyake, ndio wewe unasikia unasema sijui uko na roho, sijui uko na nini, hiyo ni kivyako sasa. Sasa wewe itabidi ubaki hivyo kivyako.
Sasa unajua,
Tulia dakika mbili nisikie swali ya kaka.
wacha kwanza niulize swali ya mwisho basi.
Haya, swali ya mwisho gani?
Unajua kwa mimi huwa siamini kwa manabii.
Wewe huamini manabii?
Naamini Yesu Kristo.
Si unaona huyu anasema haamini manabii.
Mimi siamini.
Biblia inasemaje? Lazima uamini manabii 20:20 nyakati. Yeye anasema haamini manabii, na ndio unaona kanisa yake imeanza hapa Nairobi. Hivi watu wana imani zingine, yeye haamini manabii 20:20 nyakati.
Miaka ngapi mwalimu?
Wa kwanza 20:20. Kikosa unaenda wa pili.
Hapo Nairobi Yesu angeweza kushuka.
20:20. Enda wa pili 20:20.
Huyu anasema haamini manabii. Manabii lazima uamini.
20:20 Nyakati wa Pili. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa ya Tekoa.
Aha. Aha.
Nao walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Aha. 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 Aha.
Waaminini manabii wake, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Eh. Eh. Eh.
Haya.
Lazima uamini manabii, si nabii. Manabii wa Mungu ndio utakavyofanikiwa.
Haya.
Sasa wewe ukisema huamini manabii, wewe inabidi kwanza ufunzwe kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu ndio ufanikiwe.
Yesu amesema katika nini? Yohana 10:10. Amesema aliyekuwa mbele yangu alikuwa mwizi, mnyang'anyi na muuaji, lakini mimi nilikuja ili wakawe na uzima wa milele. Yesu ndio amesema.
Oh, so
Kwa hivyo mwenye alimtangulia, ikuwe ni Nabii Musa, ikuwe ni Nabii Ibrahim, alikuwa, yani kuna ile era hao watu wako wakamilifu.
ni mwizi. Unajua, wacha tusikize huyu kaka.
Sikiza.
Ndio naambianga huwezi kuwa katika hapa bila kutukana manabii. Sasa huyu anataka kutuambia ati Nabii Musa mwizi, sijui wote waizi.
Si ni Yesu amesema hivyo. Mimi niliandika Biblia nilipata.
5:17 Yesu anasemaje?
Ndio maana ile imetoka Nairobi.
Ndio unaona. Yaani hawa
5:17 Mathayo.
so hata ukisema Ibrahimu sijui umetoka uzao wa Ibrahimu ni mwizi alitangulia. Hafai, tulia.
Nimekwambia wali make error.
Mathayo 10.
Haya, sikiza.
Hawakuwa venye Mungu alikuwa anataka.
5:17 Mathayo inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
5:17. Yesu anasema sijakuja kutangua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Bali Yesu anasema nimekuja kutimiliza. Sijakuja kutangua, nimekuja kutimiliza. Kwa nini? Waliotangulia ndio hata wanaenda kutustaki kwa Mungu. Wacha hivyo unasema 5:45. Hapo hapo Mathayo kama sijakosea, 5:45. Yesu anasemaje? Wewe unataka kudharau wale manabii wengine bana. Wacha madharau ya manabii bana. Maheshimu manabii wa Mwenyezi Mungu, na ndio unaona mna madharau manabii na sio vizuri. 5:45.
Inasema ili mpate kuwa na kuwa wana.
Mmesikia
Tuanzie 43.
43.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako.
Aya inanitoka hiyo. Mimi sitawastaki kwa Mungu, bali yuko anayewastaki ambaye ni Musa ambaye mmemtegemea. Imenitoka. Iko katika ima Yohana ama nini? Yesu hajakuja kunini manabii wala kukandamiza manabii.
Na mbona yeye alisema hivyo?
Wapi? Amesema manabii ni waizi.
Yohana 10:10.
10:10. Hakuna mahali amesema manabii ni waizi.
Hajasema manabii, amesema yule alikuwa mbele yake.
Si mamake alikuwa mbele yake.
Kwa hivyo naye ni mwizi.
Sijui. Sasa ni mwizi.
Mimi sijui.
Ala, wewe wangeni maandiko, acha kuchukulia tu.
Ndio maana mmetoka Nairobi.
Yohana 5:45. Hebu niangalilie kabla upate hiyo yake 10:10. 5:45 Yohana. Yohana 5:45 Alafu utamsomea hiyo yake.
5:45 mwalimu. Sawa sawa mwalimu.
Wewe unawadharau sana manabii. 5:45.
5:45 Yohana inasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Sasa ndio hiyo sasa. Yesu anasema, wewe unasema ati hutakubali hao manabii wengine, unamkubali Yesu peke yake. Yesu anasema usidhani ya kuwa mimi Yesu naenda kuwastaki kwa Mungu. Yesu hawastaki kwa Mungu. Nani anayetustaki?
Yupo anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Kumbe anayestaki watu kwa Mungu ni nani?
Sasa
Na wewe umetuambia waliotangulia ni nani?
unajua
Sasa mwizi atakustaki aje kwa Mungu?
unajua nimekwambia hivi, mimi naamini Yesu Kristo, mimi siamini kwa manabii.
So Yesu ndiye anasema yeye hastaki wa.
Mwalimu, tuendelee kidogo.
Endelea.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi.
So kitu ya kwanza inafaa tumwamini Musa ndio tumwamini nani?
Simwamini yeye. Lakini kuna kitu elewi.
We goja, kwa nini unakataa mambo ya Yesu? Yesu anasema kama mungelimwamini Musa, mungeliniamini mimi.
Hii Biblia venye unaisoma soma hivyo? Hapana.
Hebu rudia sikie.
Inasema
Kama mungelimwamini Musa.
kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi.
So kwanza inafaa umwamini Musa ndio umwamini ye.
Tumalizie mwalimu.
Iwe
Malizia.
Kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Yeye Musa. Kwa sababu Musa aliandika habari za nani?
za Yesu.
So kwanza lazima umwamini Musa ndio umwamini nani?
Hajasema kwanza umwamini.
Tuendelee kidogo mwalimu. Mwalimu tuendelee kidogo.
Endelea.
Lakini msipoyaamini maandiko yake,
Msipoamini maandiko ya Musa.
mtayaamini wapi maneno yangu?
So usipoamini maneno ya Musa, huwezi amini maneno ya ye. Angalia anacheka. Anacheka sasa. Lazima uamini maneno ya Musa. Kwa sababu Musa ni nabii wa Mungu, Musa hakujituma. Lazima uamini Musa na maneno yake ni ya Mungu, ndio umwamini Yesu. Manabii wote lazima uamini, hufai kubagua. Wewe unabagua manabii na unakula githeri hapa na mimi. Wewe, hebu tusikie swali ya kaka.
Na mmetoka Nairobi hapa.
Na ametoka Nairobi kwanza kanisa yake. Manabii lazima waheshimiwe. Hata kama wewe humpendi nabii, wewe lazima uheshimu nabii na umwamini nabii wa Mwenyezi Mungu. Wanakuita nani?
Harrison.
Harrison. Asante sana. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Swali gani ungependa kuuliza? Unajua hii kiwanja tukija tunapatanga maswali mengine ajabu ajabu. Mwingine huyo ametoka hapa amini manabii. Ajabu sana. Aha.
Ya kwanza nilikuwa nauliza whereby najua lakini lazima niulize.
Naam.
Yesu anapatikana kwa Quran, si ndio?
Naam.
Anaitwa Isa.
Anaitwa Isa ibn Maryam, the original name yake.
Moses pia anapatikana kwa Quran, si ndio?
Anaitwa Musa alayhi salam.
Acha tuseme manabii wote wenye wako kwa Biblia wako kwa Quran, si ndio?
Si wote.
Si wote.
Lakini kuna wale baadhi wako.
Sawa. Swali yangu inakuja hivi.
Naam.
Nauliza Muislamu wa kwanza ilikuwa nani?
Aha.
Muislamu wa kwanza mwenye alikuja duniani hapa tukajua ndio Muislamu wa kwanza ni nani?
Alikuwa Nabii Adam.
Muislamu wa kwanza.
Huko hao ndio walikuwa Waislamu wa mwanzo huko mwanzo huko.
Huyo ndio Muislamu wa kwanza.
10:19 Qur'ani. Hao ndio walikuwa wa kwanza huko.
Ngoja, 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 tuende pole pole.
Aha.
Ngoja, ngoja. Muislamu wa kwanza ni Adam, si ndio?
Ni Nabii Adam ndio alikuwa wa kwanza katika zama yake.
Haya, mimi nikigoogle hapa naambiwa Muislamu wa kwanza ni bibi ya Muhammad.
Aha. Aha. Aha.
Ni ukweli?
Hiyo itakuwa labda wewe ndio umegoogle kwa sababu sio kitabu umeleta. Nilikuwa nadhani utaleta Qur'ani. Sisi tunaongozwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mambo ya Google.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio unaona tunaenda shule.
Haya, sawa. Tuende pole pole, sawa.
Sasa story ya Google ni tofauti.
Tuende pole pole. Tuende tu pole pole.
Sisi tunaamini vitabu. Kama ungenitolea katika aya, mimi singekuwa na wasiwasi.
Sawa.
Hebu kwanza nikusomee hiyo.
Lakini tulia.
Tulia, tulia. Kuna niko na point yani ile tu, kuna vile najichanganya lakini niko na kitu hapo.
Tulia sasa. Tulia, acha ujichanganyi, pointi yako iko nimeipata na haina shida. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume na ni Muislamu, kwa sababu anapopewa utume ni Muislamu. Bibi yake ya kwanza ni Khadija. Khadija anaweza akaitwa Muislamu wa kwanza. Kwa nini? Anaitwa first lady.
Oh, anaitwa First Lady wa Muhammad. Oh.
Kwa mfano tuko ndio nakupeleka pole pole, naweka post kidogo kidogo.
Haya, eka pause. Eka tu pause. Eka tu pause. Hapo hapo tuwekea tu hapo. Haya. Hata yeye mwenyewe anajua Muhammad ndiye anakuja na first lady wa Waislamu.
Wakati wake kwa mfano
Tulia, twende pole pole, tulia tu twende pole pole. Hata tuelewane, twende pole pole.
nataka tuelewane hivi.
Kama Muhammad ndiye anakuja na first lady wa kwanza kwa Islam, mimi hata point yangu sio hiyo. Swali yangu iko tu kwa hiyo nini. Kama Muhammad ndiye anakuja na first lady wa kwanza, yeye anakuja na Muislamu wa kwa mwenye alimkubali akajua huyu ni nabii ama ni prophet, ilikuwa bibi yake huyo Muhammad, huyo Hadija, si ndio?
Point yako ndio nataka nitafute.
Inakujaje? Inakuja haje? Eh? Muhammad anakuja after Yesu ashafanya mambo yake ameenda. After Moses ashafanya mambo yake ameenda. Na tunaambiwa Muhammad ndiye anakuja na nini? Na mambo ya Uislamu.
Haijasema Muhammad amekuja na mambo ya Uislamu. Kuelewa kwako kugumu. Saa hii tuko tulia, nataka nikupate vizuri.
Kuelewa kwangu siku ngumu, kuelewa kwangu siku ngumu.
Saa hii tuko na mtu anaitwa William Ruto, si ndio? Bibi yake anaitwaje?
Hiyo ni mambo ya uongozi, first lady.
First?
First lady.
Sasa yeye ndio mwanamke wa kwanza Kenya, eh? Yeye ndio anakuja na mwanamke wa kwanza Kenya, eh?
First read wa kwanza.
Ima ya hapana. Hiyo
Yeye ndio anakuja na first lady wa kwanza Kenya.
hii tunaongelea Biblia, hii tunaongelea Biblia na Quran.
Ndio.
Hakuna mahali Biblia imesema wala Qur'ani imesema.
Tunapewa mfano ulio hai bro.
Nimekupa mfano ulio hai ndio uelewe. Wale wanawake wa bibi wa wafalme wanaitwa first lady.
So acha tuseme, ngoja.
Sasa Uislamu na first lady ni vitu mbili tofauti.
Haya, nataka nielewe. Nataka nielewe sasa hapa nisijikoroge. So tuseme nyinyi mna kama Quran yenyewe inaonyesha Muhammad bibi yake ndio first lady.
Na Qur'ani haijasema.
Ni nini nasema?
Wewe si umesema uko na kitabu yako huko kando.
Inasema wapi?
Ndio nimekwambia tuende na Qur'ani, hakuna.
Imesema wapi?
Wewe ndio umekuja ukasema umegoogle, sijui umegoogle wapi.
Haya
Sasa nikajaribu kukuelewesha kulingana na Google yako. Wewe ungenipa aya hapa tungejadili.
nani mwingine ako na simu hapo?
Sio simu, sisi hatufuati simu, tunafuata Qur'ani, hii maandiko ya Qur'ani na habari za Bwana, kwa sababu simu mtu yoyote anaweza weka upuzi yake.
Atusomage simu, maandiko yako hapo. Nitajia haya nisome.
Unaona, mtu yoyote anaweza weka upuzi yake kwa simu. Sio sisi lazima tupate kitu kwa Qur'ani.
Google wachie wazungu.
Qur'ani inasemaje?
Torati ni nini?
Google wachie wazungu ndugu yangu.
Torati ni nini?
Ngoja, swali yako ni gani sasa?
Ndio tutapata tu.
Kama una swali niende kwa mtu mwingine.
Kuna kitu niko nayo tu hapa tutapata.
Swali yako ni gani haswa?
Torati ndio Torati yenyewe ndio hii.
Aha. Kwa hii Torati kuna penye naanzia, anzia kwa Muhammad. Anzia kwa Muhammad mahali pa kwanza. Sina nini haya lakini iko.
Wewe fanya hivi, enda ufanye research.
Nimejua hawataki kusema.
Achana na Google mdogo wangu.
Mimi nakupa nini? Wacha mambo ya kusikia hears. Hears ni kitu mbaya sana.
Si nimegoogle hata
Wazungu watakupoteza.
Fanya research yako, kuja na hizo andiko, alafu ulete hizo andiko.
nilikuwa tu hapa nikiangalia.
Alafu ukigoogle, aulize huyo Google nisome kitabu gani? Sio akili yake, nisome kitabu gani? Because we need evidence. Ukienda kwa jaji huwezi mwambia ati wewe jaji Google. Jaji anatakanga hard evidence. Sasa wewe kuwa na evidence, na ndio unaona mimi huwa nakuja na Qur'ani na Biblia. Ukileta hoja yako unatoa kwa Qur'ani na Biblia, sio hias. Hias ni nyingi.
Kama ni aya ya Qur'ani nasema hapa.
Kama ni aya ya Qur'ani leta, kama ni aya ya Biblia leta. Wacha hias za watu, hias ni nyingi. Sawa eh? Kuwa Muislamu na utapendeza sana.
Bako nijibu, ukinijibu inaweza kuwa.
Sasa nitakujibu kitu ambao huna hoja.
Hii ukinijibu inaweza kuwa.
So karibu sana.
Hii unajua
Kesho njoo ninakusaidia.
Njoo kesho na uje na nini yako kabisa, na hoja yako kesho na nini.
umenikoroga tu.
Aya, Jatelo, nafasi ya kwako. Karibu, siku mingi sana hujalamba mic.
Asante sana. Mimi na wewe
Ngoja kwanza tuende pole pole, sitaki ile mbio. Unajua mimi na wewe najuanga kuna vita yetu ambayo ni ya sadaka na sitaki tuilete hapa mbele ya watu hiyo vita ya sadaka. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuita nani?
naitwa Jatelo.
Jatelo sio jina yako, Jatelo ni kiongozi ama sio kiongozi?
Haya, acha mara kwa mara wewe unasema ya kwamba watumishi wa Mungu hawafai kukula sadaka. Ni kweli?
Mimi naona umerudi pale pale. Kitu ya kwanza lazima unielewe Jatelo.
Ndio.
Kama watumishi wale watakuwa ni watu wanyonge, hawana namna, wana haki wapewe ili watoke katika ile ni, lakini ile sio kazi, usiifanye ni kazi kuomba. Riziki ambayo Mungu anaibariki ni ile riziki umetolea jasho yako. Hiyo ndio riziki Mungu anaibariki. Hii ya kuombaomba haifai. Sawa eh? Na hakuna katika Biblia inasema ati ukiwa mtumishi wa Mungu ati sasa ukurange sadaka. Hakuna hiyo, sijapata.
Una hakika?
Kwanza katika nitole, najua labda umefanya research zote, toa sasa.
Una hakika?
Andiko inasema wachungaji wakule sadaka, leta.
Haya. Una ile Biblia ya Katoliki?
Ay. So hii haiko.
Unakuanga nayo.
Kwa hivyo hapa hamna.
So hii hamna.
Acha tuanze kwa ile ndio tukuje kwa hii.
So hii hamna.
Leo toa ile ya Katoliki.
Hii hamna. Haya, leta ya Wakatoliki niko nayo.
Kama hii hamna basi haina neno.
Hii hamna, hii ya 66 hamna. Sasa ya Katoliki kuna zile commentary labda ndio ako nazo, ndio hii. Lazima mrudi kwa Katoliki, ndio baba yenu na mama yenu.
Ndio baba yenu huyo.
Mimi nikiwaambia mnaonanga uongo. Wapi inasema wachungaji wa kule sadaka?
Yoshua bin Sira.
Yoshua bin Sira. Si nilijua kabisa. Hii ingine utatoa wapi? Lazima urudi kwa baba yao ambao ni Katoliki. Aha.
Yoshua bin Sira 7:28 hadi 37 hapo.
Msomee. Lazima warudi kwa baba yao Katoliki.
Yoshua bin Sira 7:20.
8 hadi 36.
Ukumbuke ya kuwa ulizaliwa nao, nawe utawezaje kuwalipa kwa hayo waliokutendea? Mche Bwana kwa roho yako yote, tena waheshimu makuhani wake. Kwa nguvu zako zote umpende yeye aliyekuumba, wala usiwache wahudumu wake. Umtukuze Bwana na kumheshimu kuhani, ukampe sehemu yake kama ulivyoamriwa, chakula cha sadaka ya dhambi na toleo la bega na kafara ya utakaso na malimbuko ya vitu vilivyo vitakatifu.
Endelea.
Niendelee. Aidha umnyoshee maskini mkono wako, aidha umnyoshee maskini mkono wako, ili baraka upewao Ikamilike. Kipawa kina neema machoni pa kila mtu aliye hai. Yeye naye aliyefariki usimzuilie neema yako, usikose kuwapa pamoja nao walioao. Tena omboleza pamoja nao wanaomboleza, wala usisahau kwenda kumtazama mgonjwa. Mradi ukifanya hivyo utapata kupendwa na watu, na katika mambo yako yote ukumbuke mwisho wako, hivyo hutakosa kamwe hata hatima. Mwisho.
Tosha gari. Kuhani anafaa kukula hapo ama asikule?
Asante sana. Ngoja kwanza, ameleta swali nzuri. Ameleta swali nzuri. Tulikuwa tunaangalia wachungaji hatujapata. Ameleta kuhani. Kuhani walikuwa wanatoka katika kabila ya Lawi peke yake, na walikuwa na haki wapewe kwa sababu hawana urithi katika nyumba yao. Kumbukumbu ya Taurati 14:22. Kuhani peke yake ndio walikuwa wanapewa kwa sababu hawarithi mali kwa baba yao. Yaani tulia.
Na leo hii kuhani ni nani?
Wewe huwezi kuwa kuhani kwa sababu uko na shamba pale Kogero, umerithi kwa babako. Wewe huwezi kuwa kuhani. Tulia tusikie kuhani wako namna gani.
Ngapi mwalimu?
Walikuwa wana 14:22 walikuwa wanatoka katika kabila ya Walawi na hawakuwa wanarithi mali ya baba zao. Walikuwa wanakaa kama hawa watu wanaitwa Roman Catholic. Hao unaonanga wamekaa tu huko, hana kwao wala hawezi enda kwao kwa sababu yeye hata akifa anazikwa huko kwa kanisa, na ndio unaona wale wanapewa. Lakini hao wanajiita wachungaji huku wa kiroho hawa haramu kula sadaka hawa.
Wajane.
Wale hawana kitu.
Si ni watumishi wote?
Sio hivyo. 14:22. Sikiza habari.
Haya, endelea.
Inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yako ya mbegu zako yatokao shamba mwaka baada ya mwaka,
Kwa nini wapewe? Tena inatolewa mwaka baada ya mwaka. Malizia.
nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Asante.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Hapo atakapokukaribia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadiliziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo.
Asante. Asante. Enda 28 moja kwa moja.
Niende 28 mwalimu.
28 moja kwa moja.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote na la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Na
Sikiza, Walawi ndio walikuwa wanatoka makuhani. Na Mlawi kwa nini anapewa? Kuna kisababu imeelezwa. Sikiza, anapewa kwa nini?
Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Sikiza, Mlawi harithi kwao, lakini wewe umerithi kwa babako, bado unachukua sadaka za watu haramu. Wewe uko na shamba Kogaro, unakula haramu.
Tosha.
Sasa ngoja, nataka tuende polepole.
Wacha pressure.
Sina pressure, hata sina pressure, sina pressure.
Haya, wacha nikuulize swali sasa. Sasa wacha nikuulize.
Kabla hujauliza swali, nataka tuelewane vizuri.
Wacha
Kwanza hawa makuhani walikuwa wanatokana na kabila ya Lawi, ndio walikuwa wanapewa kwa sababu hawana chochote. Kwa mfano, nataka niwape mfano mdogo. Kuna wale watu wanaitwa sijui mnawaita father, si ndio? Wale watu hata hawajengangi nyumba, una habari hiyo?
Mapadre hao.
Mapadili wale wanajengewa na kanisa sehemu, so chakula yao na nini yao ni wale ambao wanakuja kuhudumiwa ndio watawasaidia. Wale huwezi ona father amejenga nyumba yake hoteli, huwezi ona father ako na nini, watoto wake ana watoto. Sasa wale walikuwa ni wa kazi hiyo tu ya Mungu, sasa hawana kitu kingine, ndio unaambiwa usiwasahau, uwape wasikufe njaa. Lakini sio Jatelo anatoka anaenda anafanya kazi yake na ako na shamba yake, hapana. Na tena Jatelo, katika New Testament hakuna mambo ya tithe. Kuanzia Mathayo 1:1 mpaka Ufunuo hakuna mambo ya tithe. Na Yesu hakuambia watu watoe tithe. Tithe iko katika Old Testament. Ni ukweli uongo?
Kwa hivyo maana yake Mungu wa Old Testament na Mungu wa Agano Jipya ni wako tofauti.
Sina shida na tofauti. Ngoja, Yesu anasema mwaniita mwalimu na ndiyo nilivyo.
Haya, wacha tuulize Yesu. Tuulize Yesu.
Anasema tutoe tithe.
Ngoja tuulize Yesu kama anakubali sadaka.
Sadaka inakubalika, wala sijakataa. Uliza.
Sadaka inakubalika wala sijakata, lakini isikuliwe na wachungaji.
Inakubalika.
Shida yangu ni wachungaji.
Kwani umekubali makuhani wa kule na makuhani hao si ndio watumishi? Jamani.
Sio watumishi, usichanganye. Na tuelewane vizuri, na mtu yoyote aende afanye research. Kuhani alikuwa anatoka kabila ya Lawi na tumeambiwa na Biblia hawana urithi kwao.
Asante.
Wewe una urithi.
Sasa leo hii kuhani ni nani hapa Kenya?
Sasa hatuna kuhani hapa.
Tupatie kuhani hapa Kenya.
Hapa hatuna kuhani.
Na mapadri ni watu gani?
Tuko na mapadri ni mapadri, wao si wanajiita mapadri, sio kuhani.
Na si ndio makuhani?
Sasa mapadri sio wachungaji. Na hujaisikia Katoliki wana wachungaji. Goja kwanza tusidanganyane hapa.
Wewe unapoteza watu.
Nani goja? Nani tulia, sijapoteza.
Kusema ukweli unapoteza watu. Wewe unapoteza watu.
Tuende goja ili tusipoteze watu. Kabla hujaniuliza, nataka tumalize
Nikuulize. Wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali kitambo. Hapa Kenya Mtume Muhammad akazaliwa hapa Kenya.
Mtume hajazaliwa Kenya, amezaliwa Saudi Arabia.
Wewe umepataje Injili ukatangaza Uislamu hapa?
Mimi nimepata maneno kupitia maswahaba na wanafunzi wa Mtume.
Kuna mashehe hapa Kenya?
Wako mashekhe kusoma, si wameenda wakasoma?
Walianzia wapi? Walianzia wapi?
Kufanyaje?
Kukuwa mashehe walianzia wapi?
Walianzia kusoma, wameanzia hapa Kenya.
Ni wapi dini ya Kiislamu ilianzia?
Kuanzia
Dini ya Kiislamu ilianzia wapi kabla haijafika?
wakati wa Adamu, ilianzia wakati wa Adamu kufika hapa Kenya. Imeletwa na, si nimekuambia, na wanafunzi wa Mtume.
Makao yake ni wapi?
Makao yake aje, headquarter iko Jerusalem na Maka.
Maka. Kwa hivyo Maka ndio penye Uislamu ulianzia. Hata hapo ndio penye mashehe walianzia.
Tatizo iko wapi? Mashekhe. Walianzia hapo. Sasa wataanzaje?
Hata basi walianzia, makuhani walianzia huko na sasa wako Kenya.
Asante. Ngoja, sina shida. Wala sina shida. Wala sina shida. Goja, sina shida. Sina shida. Tulia, tulia. Nataka tuende polepole manake hii swala ya sadaka ni nzito. Yesu alikuwa kuhani, hakuwa kuhani?
Alikuwa kuhani mkuu tena.
Asante. Wapi Yesu alikula sadaka?
Ha?
Wapi Yesu alikula sadaka?
Yesu ni kuhani na tena yeye ni Mungu. Wila ako zaidi ya hiyo bwana.
Wapi alikula sadaka?
Wapi alikula sadaka?
Na alikula aje?
Swali yangu ndogo.
Alikula aje?
Si Yesu alikuwa anakula samaki tena na anakula mkate? Nimeuliza swali ndogo.
Alipata aje?
Wapi alikula sadaka?
Ha? Unataka mahali Yesu Kristo alikula sadaka?
Wapi aliitisha watu sadaka aka?
Haikukuwa ni lazima Yesu Kristo akule sadaka.
Oso hakukula.
Sasa mbona
Haikuwa ni lazima akule.
Haya, wanafunzi wa Yesu 12 wapi waliitisha watu sadaka?
wapi waliitisha sadaka?
Wanafunzi wa Yesu 12 ni wapi waliitisha sadaka? Wacha tuulize Paulo hilo swali 10
Si Paulo.
Paulo sio mwanafunzi wa Yesu.
Paulo si mwanafunzi wa wana.
na ni miongoni mwao alihubiri habari ya Yesu Kristo ama
Sio mwanafunzi wa Yesu.
Ngoja kwanza.
hakuhubiri?
Hata hajawahi kumuona Yesu.
Usiende mbali. Tuelewaneni vizuri, tukienda kwa Paulo nitaenda kwa Paulo.
Haya basi, wacha
Paulo ni Mrumi, nimeuliza wanafunzi 12, watu wanawajua hata kwa majina. Petro sijui nani, watu wanajua hapa.
tuache hapo.
Katika wanafunzi 12 Paulo hayuko. Swali yangu ndogo, hawa wanafunzi waliokuwa chini ya Yesu, wapi walienda wakiitisha watu sadaka wakila? Swali ndogo.
Hiyo nitakuletea kesho.
Hiyo ni kesho. Hatuja kwa Paulo.
Haya,
Wapi Paulo aliitisha watu sadaka akakula?
ni wapi Paulo aliitisha watu sadaka akakula? 16:1-3 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Kumbe Paulo alikuwa anakula sadaka. Mrumi huyu, sikiza habari.
Ni Mrumi. 10 na ngapi? 16.
1.
Kumbe Yesu na wanafunzi wake sadaka hamna. Hii sadaka mimi najua ni vita kubwa. Kuna wakati nimefuatwa kwa comment na mchungaji mwingine ameniambia, wewe unataka tulishe watoto na nini? Wewe unataka tulishe watoto na nini? Tena ikawa kama vita, nikamwambia pole bana.
Wakorintho wa kwanza, si ndio?
Haya, some hiyo.
Inasema
Oh, hiyo hiyo.
kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya utakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu, na kama ikifika niende na mimi, wasafiri pamoja nami.
Tosha.
Mpaka ngapi?
Niendelee.
Tosha.
Mimi nataka sadaka.
Na hapo mchango ni nini?
Mchango ni tofauti na sadaka. Goja goja, usiende mbali, usiende Wakristo, mchango ni tofauti na sadaka. Kuna hata hapa kijiji tunachanga mchango bana, tunachangia mtu ameunguliwa na nini.
Rudia andiko, rudia andiko.
Kuna tofauti ya mchango na sadaka.
Rudia andiko. Rudia.
Sasa Wakristo hao watu mbona wanatudanganya wachungaji? Tunataka wapi Paulo alikula sadaka na nipeleka mchango? Mchango hata hapa naweza itisha watu mchango.
Rudia andiko.
Mchango ni tofauti na sadaka.
Hata sisi tunatoa michango
Salimo.
Hata tunatoa michango hapa, mtu akiunguliwa na nyumba tunachangia, anajengewa.
maziko ya harambee,
So hakuna mahali Paulo aliitisha sadaka. Sadaka mchango, anaambia watu kwanza waweke kila mtu kiwango yake ya mchango alete.
Na pale inasema nini? Wewe ukileta mimi nilete, mimi nilete
sio sadaka.
Sio sadaka, ni mchango.
kanisani itakuwa ni nini?
Labda mnataka kujenga, kuna mchango na sadaka, ni vitu mbili tofauti.
Kuna mchango na sadaka. Sasa huu ni mchango wa kuchanga.
Sikiza Yesu anasemaje kuhusu sadaka 12:7 nifunge.
Sawa.
Yesu anakataa sadaka. Hii sadaka mimi najua mtakuja kunini bure. Sadaka hamna. 12:7.
12:7
Mchango ni tofauti na sadaka. Hata sasa inaweza sema kila kijiji watu watoe 20 20 ni mchango. Hiyo sio sadaka.
inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno hayo, nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema anataka rehema, wala Yesu hataki sadaka. So sadaka ni wizi, watu wasiibie watu.
Huyo ni Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe hataki sadaka,
Yesu mwenyewe anasema.
Hataki sadaka.
na ndio mwalimu.
Na pale Mungu alisema nini?
Atakuja kesho, kuja kesho. Kesho, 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 kesho.